Habari zenu wa Tanzania, karibuni kwenye kipindi cha Minibuzz. Kama kawaida yetu tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, wagombea urais wapime afya kabla ya kugombea? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, siri inaweza kuwa ya watu wawili? Mimi basi toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lwapo lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana kwa siku kama ya leo, wakati kama huu kuwa nanyi. Najua kwamba wengi wenu mmekaa na mnataka kujua kitu gani kinaendelea katika kipindi cha Minibuzz. Mimi naitwa Tumaini Meshak, niko na mwenzangu.
Naitwa Masai Nyota Mbovu, maskini ya bahati, tajiri wa mkosi, nikitafuta hela sipate, nikipata inapotea njia, ama kwa wengine wananiita Masai ya kudownload.
Afadhali leo kidogo umefupisha hilo jina.
Nikiweka mrefu wengine analala wakati anasikiliza.
Manake nachokaga mpaka nasikia njaa, jina lako bado linaendelea.
Jina mpaka mtu anaota ndevu wakati anasubiri.
Okay, basi kama kawaida yetu, desturi yetu, tunaanza na gazeti. Gazeti letu la kwanza linasema simanzi shuleni, wanafunzi wawili waangukiwa na ukuta wamekufa na watatu wamejeruhiwa huko Temeke. Sasa inasemekana kwamba huyu dereva alikuwa sio dereva, ni mwanafunzi tu kaamua kuendesha gari, kalibamiza linali ukuta huko, wanafunzi wawili wamekufa. Sasa umeona kitu kama hichi jamani, mna mtazamo gani nacho kaka hapa, kabla hujashuka kwenye gari, una mtazamo nacho kivipi kitu kama hichi?
Akapiga cheers na ukuta.
Kwanza kabisa hatua lazima zichukuliwe kwa sababu ajali imetokea na imegundulika kwamba huyu sio dereva, na hatua za kisheria lazima zichukuliwe kwa kumsearch kwamba hana leseni. Kwa hiyo lazima aende kwenye vyombo vya kisheria.
Mimi upande wangu mimi kidogo inazungumzia masuala ya mambo ya uchaguzi. Inasema CCM hatua moja kuelekea uchaguzi. Sasa sijui hatua hii ni hatua ya namna gani? Unielewaje hiyo hatua moja kuelekea uchaguzi?
Wanafanya maandalizi ya mwishoni kwa sababu tukiangalia huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa na tahamaki ya wengi ni sawasawa kufikiria, je, katika mwaka huu CCM watamsimamisha nani kugombea urais? Kwa sababu tukiangalia kuna wengi ambao tunasema wanagombania.
Vyama kama vyama vinavyoelekea katika uchaguzi mkuu lazima iwepo maandalizi, kwa mfano kuchagua wagombea ambao wana sifa, kuwachagua katika ngazi ya kichama kabla hawajaingia katika upande wa uchaguzi kwa ujumla wa vyama vyote. Nadhani itakuwa ni kwamba wako kwenye hatua ya wagombea wao ambao wanastahili kuchukua fomu za kuweza kujipima au kuchujwa katika ngazi ya kichama. Nadhani itakuwa ni hivyo.
Sasa hivi basi ni wakati ule wa kwenda kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Tunawaambia mkalie gundi, msitoke hapo kwa sababu tunakuja na mada moto moto siku ya leo.
Tumerudi na kama kawaida yetu, desturi yetu, tunaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Mada yetu ya kwanza inasemaje, Masai?
Mpaka na batasamu inafurahisha.
Inakufurahisha kivipi?
Hii mada yetu ya kwanza inachangamka sana. Inasema hivi, je, wagombea wapime afya kabla ya kugombea?
Kabla tujauliza wajumbe wetu wa kipindi kwa siku ya leo, wewe unafikiriaje? Wapime afya wasipime?
Mi naona tangu zamani ilikuwa haipimwi na walikuwa wanaongoza vizuri. Wadumbukie tu.
Mpenzi hapa mama,
Kupima sio kwamba kama mtu amekufa, sio kwamba yeye mwenyewe amependa, ni nani ya Mungu tu. Mungu ndiye ana decide for someone to die. Kwa hiyo sio kwamba hata wakipima kufa sio kwamba mtu amependa, ni bahati tu ya Mungu.
Naona ndo hivyo hivyo, kwa sababu kifo kimeandikwa popote pale, hata kama utakukisha kuumwa, hata upelekwe sehemu yoyote ile, lazima kifo kishakufika, kimefika tu.
wewe unaona sawa wapimwe na majibu yao yawekwe wazi, ama unaona wasipimwe?
Na mimi naweza nikaenda sawa sawa na yule Masai kwamba ni bora waendelee tu kuingizwa hivyo hivyo tu kama
Kwa
Wadumbukia tu.
Nani ana mtazamo tofauti?
walivyokuwa mwanzo.
Naomba uniambie.
Na ningeliunga mkono kwamba apimwe kwa sababu kazi ya urais ni kazi ngumu na ni ya muda mrefu. Mtu kuongoza nchi miaka 5 Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kupimwa sio kwamba anapimwa asije akafa madarakani, hata ile nguvu, sababu unavyoongoza nchi inabidi uwe una nguvu, kwa sababu kuna ziara za hapa na pale. Kwa mfano mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari, kuna sehemu hata imili mikiki mikiki ya kusimama muda mrefu, ya kuzunguka. Kwa hiyo kupimwa sio kwamba atapimwa kwa ajili ya kufa tu, hata ile kwamba akae muda mrefu madarakani na afya yake nzuri.
Sasa kuna magonjwa ambayo anaweza mgombea akawa nayo alafu akaruhusiwa tu kuingia katika urais, mheshimiwa.
Mimi kwa mtazamo wangu kwamba hawa viongozi wanaochaguliwa, mimi naona kwanza wapimwe ili tuweze kutambua kwamba mgombea huyu ambaye tunaye madarakani kwamba amepimwa, kwamba afya yake ipo safi, anaweza kutuongoza sisi kama wananchi na kuelewa kwamba huyu kiongozi maadamu hapa anapokuwa anaumwa anafanya nini, naelewa kwamba huyu kiongozi wetu kwamba anaumwa na udhaifu fulani ambaye anao, lakini anatuongoza.
Sasa wapi tunapoweka mipaka kwamba okay, huyu mgonjwa mgombea akiwa na mafua aingie madarakani asiingie, akiwa na STD aingie madarakani asiingie? Wapi ambapo tunapoweka mpaka kwamba okay, hapa huyu hataki kuingia madarakani? Wapi tunapoweka mpaka? Mama kule nyuma.
Mi kama mi ninavyoona, yani uwezo kama kupima wapime, yani kama wataweka mkakati wa kupima wapime muda huu kwa wakati bado hawajaanza uchaguzi, wakishapendekezwa. Lakini naona kama kufa kupo tu hata ukipima, na unaweza ukapima ukaonekana uko sawa na usifikishe hata miaka, let's say miaka 2 au mingapi, ukafa. Kwa hiyo mimi naona ni Mwenyezi Mungu tu anapanga huyu mtu sasa hivi aende ama abaki.
Mi binafsi naona kwanza hamna sababu ya kusema kwamba wagombea wapimwe afya, kwa sababu pia wanaweza wakapimwa labda wakakutwa hawana magonjwa, na pia wataingia madarakani labda wakapata ugonjwa wenyewe baadaye.
Lazima madaktari watakuwa wanajua kwamba mtu akiwa na magonjwa fulani hawezi akahimili mkiki fulani,
Kwa hiyo akiwa na sifa zote za ugombea alafu sera zake zinaonekana zina vitamini vya kutosha, lakini yeye mwenyewe hana vitamini ya kutosha, apitishwe au asipitishwe?
Hana.
asipitishwe kama itaka.
Na sasa hivi ni wakati ule wa kupata mwanga. Twendeni tukamsikilize Bwana Anthony ambaye yeye ni mhariri wa Mlimani TV.
Kwanza ninakubaliana kwanza kwamba mgombea wa nafasi kubwa kama ya urais ni lazima apime afya yake na angaliwe afya yake kabla ya kufanya hivyo, ili watu wajue kwamba wanafanya kazi na mtu ambaye ana akili timamu ama afya yake iko sawa. Kwa sababu ya msingi, swala la afya ni swala la binafsi kwa kawaida, lakini kuna hatua ambayo ukishaifikia, kwa mfano unaamua kuchukua nafasi ambayo unaomba ridhaa ya kuchukua uongozi mkubwa kama vile rais wa nchi, ni lazima watu wajue kwamba wanachagua rais ambaye afya yake iko timamu. Manufaa yako kwa upande wa jamii na kwa upande wa taifa. Kwa upande wa jamii ni kwamba wananchi wanakuwa na uhakika wanamchagua kiongozi ambaye ana afya ambayo iko vizuri na hana tatizo lolote la kiafya. Kwa hiyo faida yake ni kwamba atawatumikia na atabeba malengo yote ya wananchi kwa kadri ambavyo matumaini yao yapo, wamemchagua akiwa na akili timamu ama afya timamu. Lakini kwa upande wa pili sasa wa upande wa pili sasa ni kwamba watachagua kiongozi ambaye hatotumia fedha nyingi, muda mwingi sana kujitibu, hatotumia muda mwingi sana kuwa hospitali, muda mwingi atakuwa anawatumikia wananchi kwa kadri wadhifa ambao ameomba. Lakini hapo matatizo ya afya yanatokea baada ya hapo, ambayo ni kawaida tu, mtu atakwenda atatibiwa. Na kiongozi mkubwa kama vile rais, matibabu yake ni tofauti kabisa na wengine wananchi wa kawaida. Kwanza yeye ni raia nambari moja, ni raia ambaye anatakiwa awe na umakini kuliko raia yoyote, kwa sababu majukumu waliompa wananchi ni majukumu makubwa. Kwa hiyo kuna namna hiyo za aina mbili. Lazima kuwe na mfumo wa kwamba licha ya kuwa na umri alelewe katika maadili ya kulijua taifa. Na umri mkubwa si tatizo, labda kuna ule umri uliopitiliza ambao sasa kigezo cha afya kitakuwa kina mlimiti. Kuna umri ambao umepitiliza, lazima afya ya mtu hairuhusu ashike wadhifa ule. Kwa hiyo hiyo katiba iko vizuri, haina tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima awe kiongozi wa nchi, lazima awe na umri wa kutosha tu, na kijana si sana. Mimi siko huko sana kwenye kijana, niko kwenye mtu ambaye ni timamu, atalipeleka taifa mahali kwa kuangalia uhitaji wa taifa linataka nini. Kubwa ambalo naweza nikalisema ni kwamba swala la afya ni kweli ni swala la binafsi katika hali ya kawaida, lakini unafikia hatua ya kuomba ridhaa ya Watanzania wakuchague katika nafasi kubwa kama vile ya urais, Swala hili tena haliwi binafsi, linakuwa ni swala la umma.
Na hiyo ndio ilikuwepo Zamandani, natumaini imepata mwanga kidogo hususan kuhusu hii mada ya leo. Sasa hii ubinafsi hapa kama tulivyosikia katika Zamandani, anasema kwamba mgombea yoyote wa rais, kwamba mgombea yoyote wa urais hana kitu ambacho kiko cha siri, kwamba akipimwa akikutwa na ugonjwa wote kiwekwe wazi.
Inaanikwa.
Na mzee pale hapo awali ulisema kwamba kitu kama hichi akipimwa kisiweke awali. Sasa unakubaliana na hayo alikuwa anayasema hapo mwisho?
Hayo ni maoni yake yeye ndugu aliyetoa, ni maoni ya kila mtu, lakini kumbuka kwamba nilisema kwamba watu wameshahamasishwa na wameshaanza kupima. Swala la kupima afya halikuanza leo kwa mtu yeyote, hasa wa Tanzania, na wameshakuwa waelewa, wanajipeleka wenyewe, wanaenda wanapima, wanapewa majibu. Kwa hiyo mtu anajitambua yukoje.
Hilo swala likipitishwa kuwekwa wazi kama ilivyosemekana, hauoni kama aliwezi kuingiliana na haki za binadamu kwa upande wa kumruhusu mtu kumpa haki za kugombea?
Unajua hata ukienda hospitali daktari haruhusiwi kutoa siri ya mgonjwa. Samahani kidogo. Daktari haruhusiwi kutoa siri ya mgonjwa. Sasa unapokuja unasema amepima, unatangaza ugonjwa wake, yule mtu unamweka katika hali gani?
Kule mwisho kabisa ambaye amejificha kule.
Mtazamo kwanza ni kupunguza gharama za nchi, kwa sababu ni kodi za wananchi ambazo zinazotumika kuwafanyia matibabu. Pili ni hasara katika tena kuingia katika uchaguzi mpya, kwa sababu pia zinatumika fedha. Tatu ni afadhali wapimwe, mtu ajulikane mapema ili ijulikane kwamba hastahili kukaa katika position ile, kwa sababu ile positions ni inakuja kusaidia taifa zima, kwa sababu wewe ndio kichwa, ndio unakuja kutoa maamuzi. Ni kama baba unakuja kutoa maamuzi katika familia,
Njia gani mbadala ambayo tunaweza tukatumia ili kuepuka hizi gharama za hapa na pale? Mama kule hujaongea, naomba uniambie.
Mi naona wapime kabla hawajaanza uchaguzi.
ili ikafahamika kwamba afya yake ni imara, kwa sababu mimi nilishazungumza tokea mwanzoni kwamba ni itakuwa gharama tunaingiza taifa kwa fedha za walipa kodi.
Wajumbe wetu leo wametoa suluhu, wamesema, wengi wao wamesema kupima ni lazima, lakini wengine wamesema kwamba sawa, mpimeni, lakini yale majibu tusiyaweke hadharani. Kuweka hadharani unakuwa kidogo unamweka mtu uchi. Kwa hiyo lakini kupima wote, kila mtu kakubali kwamba wapime kabla hawajaingia madarakani, na wakikutwa kwamba na magonjwa basi waambiwe bye bye, kwa sababu hii baadaye italeta kuwa kuna gharama kubwa sana, tena tuanze tena kumtafuta tena rais mwingine. Na kitu kingine
Mimi nasema tu kwa mimi kupendekeza wapime uzito tu, hii mingine mingine yote tuache tu huko huko, watatibiwa ndani ya
sasa, huo uzito unahusiana nini Masai, ama kwa sababu wewe ni mwembamba?
wanapima uzito kwa sababu hii mambo mengine tusihangaike nao. Kama mtu sera yake ni shiba, kila kitu iko mzuri, tutamtengeneza tu akiingia huko. Mbona gari watu wananunua mbovu na anapitisha gereji?
Okay, basi sasa hivi tuendeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.